Niko na mwanachama wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa matawi ya ukanda wa Temeke. Niko naye hapa tutaweza kuzungumza mara baada ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Black Star ambao wamecheza nao leo na watacheza naye siku mbili zijazo. Mwenyekiti, habari za saizi?
Asalamu.
Hongereni kwa ushindi. Mmekuja kinyonge baada ya kupoteza fainali, lakini alama tatu mmeondoka nazo.
Shukrani. Ndio, na tumecheza na timu ambayo sasa na kucheza na timu mbili, timu ambayo yenye maagizo.
Watu wanasema combine.
Combine. Hao unajua na KMC wamepigwa ngapi? 3-0.
Singida.
3. Singida hao unaona mibonge mibonge kama mitofali hao. 3 wamechezea.
Sasa kwa nini unasema hivyo na wakati umewasumbua sana leo?
Sawa, wametusumbua, lakini sisi timu ya kawaida. Unapozungumza Simba unajua timu kubwa, sio timu ndogo. Kwa hiyo wao kabla hajafanya sisi tushajua what's going on.
Ushindi wa goli 1-0 ni ushindi mwembamba sana, lakini alama tatu ndio muhimu zaidi kwa siku ya leo.
Swala kwani mkicheza mpira si alama tatu? Yaani hapa tunamsubiri Yanga alete tarehe 15.
Alikuwa anasubiri mwangushe mwangushe hivi ili tarehe 8.
Hata tarehe 15 aje. Aje tarehe 15. Umeelewa? Wasijifanye sijui nini, waje tarehe 15 na Simba sasa hivi iko kwenye piki. Sijui umeelewa? Waje na mabeki wao wakina Ndamwile sijui wakina nani sijui. Waje pale waone.
Umeona Jonathan Sowah leo?
Mtu wa kawaida tu kafanya nini?
Au mjui huyo? Mwasumbua sana leo.
Hajatusumbua sisi. Wewe ndio maana mimi nasemaje, sisi tumecheza na combine. Umeelewa? Tumecheza na combine.
Wape neno wale ambao walikuwa wanatamani leo mpoteze hii mechi ili iwe rahisi kuelekea tarehe 15.
Wanapenda Yanga tu. Yanga tu.
Wengine wote wamemaliza.
Wote wamemaliza. Alikuwa anataka sisi tushindwe Yanga tu. Hakuna mtu mwingine. Na sisi tunaye yule. Tarehe 15 anaye, na tukienda huko kwa raha huko tunamchukua, alafu yani yule tunampiga mara mbili. Yani tunaua kabisa. Warudi tena wavae suruali zao za kuchana chana zile, wacheze ngoma ambazo haziwahusu.
Kuelekea kwenye mechi ijayo, kwa namna ambavyo mmecheza kwenye yale uchovu, unaiona tarehe 10 na tarehe 31 ikiwa rahisi?
Simba unajua unatoa mtu unaweka mtu. Umeelewa? Hatuna sisi nani, unatoa mtu unaweka mtu.
Mwenyekiti, wewe ni kiongozi wa wanachama. Leo tumeona taarifa ya Young Africans wakikemea kile ambacho kimetokea pale visiwani Zanzibar. Kwanza wewe kama mwenyekiti unaweza ukalizungumziaje tukio lile ambalo limezagaa kwenye mitandao ya kijamii?
Sasa hayo simezungumza, kuna watu wanafujo kama Yanga. Si ndio maana mimi nasema aljununu fununu. Kuna watu, mimi nakwambiaje, ule uwanja wa Taifa ule, mimi naanza kuona mpira ilicheza Yanga na timu, walikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Peter Mwashoma.
Wao ndio wameanzisha.
Kabla Molemu ile jana nani, ilikuwa Embelu Embelu. Kuna watu wanafujo kama Yanga. Wao sasa hivi wanatafuta sababu tu. Sisi ndo tunawasubiri, tunawanyatia. Hizo sababu zao wanazosema hizo, tunakutana nao mara hizi na tutapiga mara hizi mara mbili. Hiyo tarehe 15 wataleta mechi. Sasa hivi wanatafuta lugha tu ya kuwaweka sawa, itakuwaje nini, wanasema wanakwenda Rwanda. Mna mechi tarehe 15. Huyo immigration atagonga passport ya mchezaji kwenda Rwanda nani? Si wanawadanganya wale. Na kuwadanganya wenyewe, mara waita wale supu, mara wanye uji, sijui wafanye nini. Sisi tutapiga mara mbili. Tunapiga hii Federal nani NBC, tunapiga na nani CRDB, ndio atajua this Simba.
Mwenyekiti, au ni ile kauli ya semaji wa Simba kwamba msisogelee mechi yetu, ndio kile ambacho alikuwa anakimaanisha kwamba msisogelee mechi yetu kabisa, kile ambacho kimejiri ile mechi ya fainali
Kwani hajasogelea? Finali ile ilikuwa vita ile. Ilikuwa duo dai ile, sio mchezo. Wale watu wana fitna. Wewe unajua kama walibadilisha mpaka vitasa ndani.
Yanga
So Yanga pale kusogea, sogea kufanya nini? Wale watu hatari. Mmeona nyinyi wenyewe yule kiongozi wa Berkane anaenda kupiga champagne na marefa. Maana yake nini? Na yule refa ndo aliwaua wale wale Yanga. Alafu na wenyewe wanamchekea huyo huyo.
wamesema wamemsamehe yule refa.
Wamemsamehe nini? Sasa ndo maana nakwambia jununu fununu, maana yake kila mwenda azimu na mwenda azimu wake.
Mwenyekiti, safari ni Singida sasa, muone kama fainali na mtakimbia. Wanasema hivyo fainali mkimbia.
Nakwambiaje hii hapa tunaondoka na Yanga. Sijui bana we, basi Simba na jambo lao ndo Singida. Sisi tuna mambo yetu bana, Singida nani?
Basi tukutane Banyana au Manyara uende.
Na tutakutana kwa raha. Alafu hayo yote yaweke, niulize tena.
Shukrani.